Kwa lugha nyingine ni kwamba nyumba ndizo zinazoanza, sawa eh? Nyumba ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka mwisho wake. Kwa hizi ni nyumba. Sasa kama hizi ni nyumba na sisi tunataka kupiga bao letu kwa maana ya shikeli tuweze kupata maana, bado hapa hatupati maana. Ili tuweze kupata maana, kama nyumba imetangulia, ni lazima hapa kwenye hii nyumba pawe na umbo. Hili umbo ndilo litakalokuja kuungana na hii nyumba kuleta maana ama tafsiri ya swali letu tutakaloliuliza. Ndio maana hapa nakwambia hivi, elewa kwamba nyumba ni mahali pa kuweka maumbo, yaani hizi ndio nyumba moja mpaka kumi na ngapi? Mpaka 16. Sawa. Na maumbo ni hali au ni mpangilio unaokuwemo ndani ya hizo nyumba. Nafikiri hapo nyuma tumeona, sawa, tumeona kwamba nyumba hupatikana pale ambapo unapopiga bao lako, sawa eh? Haya maneno tuelewe vizuri, ni kama unaweza kuona kama yanataka kukuchanganya, lakini yako wazi tu kwamba nyumba inapatikana pale ambapo unapopiga bao lako. Wewe umeulizia swali fulani, kuna maumbo yanayozalika. Yale maumbo yatakapozalika, pale ambapo litakapoenda kukaa ile shikeli ya kwanza, ndio itakuwa nyumba ya kwanza. Lakini huku mbele anatuambia hivi, anasema ukumbuke kwamba kati ya nyumba na shikeli kinachoanza kuwepo ni nyumba. Sawa? Nini ni nyumba? Hii ni nyumba ya kwanza mpaka ya 11. Lakini hii nyumba kuwepo hapa ya kwanza bado haijakamilika. Kwa nini haijakamilika? Kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kiingie hapa ili kuleta mjumuisho wa moja kwa moja. Mfano, katika mfano wangu niliokuwa nimeutoa pale awali, nilisema kwamba mfano tulisema kwamba baada ya kuwa nimepiga bao langu nikapata zile umahati nne, nikasema hii ndiyo ya nini ya kwanza hii. Sasa pale ilipoenda kukaa ile shikeli ya kwanza, ile ndiyo inaitwa nyumba ya kwanza. Kwa hiyo unajua la, kumbe pamoja na kwamba nyumba ndio hutangulia, alafu umbo ni kitu kinachokuja kukaa ndani ya hii nyumba. Kumbe bado hata kutangulia kwa hii nyumba bado haijawa nyumba kweli kweli, mpaka ili umbo lije likae hapa. Likishakuja kukaa hapa ndio tunapata kwamba hii sasa kiujumla wake na kiuhakika ndiyo nyumba ya kwanza. Hali kadhalika na nyumba ya pili na mpaka zote 16. Sawa. Sasa tunaendelea, anasema kuna nyumba 12. Sawa, kwamba kuna nyumba kumi na ngapi? 12 kwa kufuata idadi ya buruji au alama za nyota, kwamba hii elimu ya shikeli ina nyumba 12 kwa kufuata nini? Kwa kufuata idadi. Idadi ya nini? Idadi ya buruji. Ya buruji ngapi? Buruji 12. Kwa buruji 12, kwa hiyo na nyumba lazima ziwe kumi na ngapi? 12. Hizi nyumba 12 hizi ndio msingi mama, ndio msingi mama wa elimu hii ya nini? Ya maumbo ama ya shikeli. Ndio maana kule mwanzo kabisa kwamba watu walihitilafiana sana kwa njia nyingi, wengine wakatoka kabisa katika msingi wa elimu ya nini? Ya unajimu, ambayo ndiyo msingi wa elimu ya nini? Ya shikeli. Na ndio hapa anatuambia kwamba msingi wa hii elimu ni nyumba kumi na ngapi? 12, sawa na idadi ya buruji kumi na ngapi? 12. Sawa eh?